Nyota njema huonekana asubuhi. Hivyo ndivyo waungwana wanavyosema. Hata mimi nasadiki maneno hayo, maana kila siku niamkapo huwa naijua siku ya furaha kwangu au ya kawaida kulingana na kipato changu nikiingizacho baada ya kufanya kazi usiku kucha. Wengi huniita Irene, ila mimi hupenda kujiita Queen kutokana na muonekano wangu na jinsi ninavyojikubali. Zamani nilikuwa naishi Temeke, ila kwa sasa nimepangiwa upande mzima na mwanamume anayenimiliki ambaye ni mume wa mtu huyo. Bali na ufadhili huo nilofadhiliwa, lakini mimi ni mmoja kati ya ndege aina ya kunguru. Huwezi kunifuga. Siku zote niliamini kuwa jasiri haachi asili, na mimi niliona ni vigumu kuacha asili yangu iliyonifanya nipate kile ninachokihitaji tena kwa wakati. Sijui idadi ya wanaume niliolala nao mpaka sasa, ila ninachojua ni kuwa hakuna mwanaume aliyenigusa mwili wangu na kuacha kurudia. Na hakuna mwanaume ambaye alijutia 200,000 yake aliyoitoa kwangu kwa usiku mmoja aliolala na mimi. Kuna waliokuwa wanalia na kunipigia magoti na kuniambia kuwa wapo tayari kunioa. Niliwaangalia na kuwacheka. Maana ndani ya moyo wangu sikuwa na chembe ya upendo kwa mwanaume yeyote. Kama ni mapenzi, basi nilioa kwa Frank na kuyazika kwa Molito. Pesa ndo bwana wangu wa ukweli, na nilimpa moyo wangu wote. Daima nilimwabudu na kumfuata popote pale alipo. Rangi yangu ya ung'avu inawachanganya wanaume wengi. Teke wa kifua changu huwaathiri kisaikolojia pindi wanionapo kwenye anga zangu. Hakuna mtu yeyote mtaani kwetu ambaye anayejua kazi niifanyayo. Zaidi waliniona tu nikibadilisha nguo kila toleo na chumba changu kilitimia urembo unaotakiwa kuwepo kwenye chumba cha mtoto wa kike. Mpaka nahama kutoka Temeke na kuhamia Kijitonyama ambapo ndo naishi na huyo niliamua kumpa nafasi nje ya moyo wangu, mradi tu aweze kunilipa mahitaji yangu bila kuchukua hata senti 5 kutoka kwenye akaunti yangu. Kwa kuwa nafasi yake ya kuja kwangu ilikuwa ni mchana pekee, hivyo hakuweza kunibana kufanya mambo yangu usiku. Mchana huwa nautumia kwa kulala. Basi kila akija unikuta nimetulia ndani, mtoto wa kike, wala sina dalili za kutoka. Nilijua ni jinsi gani nilivyoweza kuwatesa wanaume wenye uchu wa watoto wazuri kama mimi. Wakati mwingine nilikuwa nafanya makusudi, ili mradi tu niwachengue wakware na walozi wa kuwafanya mapenzi na mabinti wenye hadhi ya nyota 5. Siku moja wakati nipo kwenye shughuli zangu za usiku, nilimwona mtu akiwa anachechemea na kuja upande wangu. Mkononi alikuwa ameshika fimbo fulani nyeupe. Nilipiga hatua kumfuata dereva wa bajaji aliyekuwa anaendesha maeneo hayo sasa. Mpeleke hospitali. Nikaongea hayo baada ya kumfikia. Nikampatia mgonjwa shilingi 30,000 kama pocket money, iwapo ikilazimika atoe pesa kwanza hospitali. Kisha nikamlipa shilingi 10,000 dereva wa bajaji kama nauli yake. Mimi sikwenda kutokana na kuwa na miadi na mshefa wangu wa serikalini muda huo, ambaye dakika 20 baadaye alinipitia na kwenda kupumzika naye mpaka asubuhi. Nilirudi nyumbani na kujifungia ndani kama kawaida yangu. Baada ya kuoga na kujilaza kitandani ili kupunguza usingizi na uchovu niliokuwa nao. Ilipofika saa 7 mchana alikuja mpenzi wangu na kuingia ndani. Alinikuta nimetulia sebuleni, macho runingani, nikifuatilia moja ya tamthilia niipendayo. Karibu mpenzi wangu, nilimpokea kwa bashasha huku nikijiangusha kifuani kwake na kumbusu. Sasa wewe ndo unashindia hizo popcorn? Aliniuliza baada ya kuliona bakuli kubwa kwenye meza huku pembeni kukiwa na bilauri ya maziwa. Hii ndo nitolee tena, mimi nikiwa peke yangu huwa nakula vitu simple tu kama hivi, hasa mchana. Nilimjibu na kumfanya tabasamu. Poa, wacha niende hotelini kisha nitarudi ofisini. Nafikiri tutaonana tena kesho. Aliongea na kunyanyuka. Alitoa waleti yake mfukoni na kukata kiasi cha fedha bila kuhesabu na kunikabidhi. Take care baby. Nilimuaga na yeye akaondoka zake. Baada ya tamthilia hiyo kuisha, nilikumbuka kuwa nina mgonjwa hospitalini. Nilijiandaa na kuondoka. Baada ya kufika, nikaelezea mapokezi juu ya mgonjwa aliyepelekwa saa 7 usiku.
Baada ya kuelekezwa wodi alikuwa amelazwa, nilienda na kumkuta akiwa amefungwa ogo mguuni. Ghafla nilistuka baada ya kuona uzuri wa mwanaume huyo, alikuwa kama ananiangalia bila ya kupepesa macho yake juu yangu. Nilijikuta mapigo ya moyo wangu yamebadilika ghafla, na hata ile confidence yangu niliyokuja nayo ilipotea kabisa na kujikuta sina usemi. Alinitazama macho pima na kunifanya nione aibu. Mara daktari akaingia.
Habari yako binti?
Salama tu, niliitikia na kumwangalia usoni.
Mgonjwa wako amevunjika mguu. Ila nyinyi ndo mnapaswa haswa kulaumiwa kwa kumwacha mlemavu wa macho kama huyu kutembea usiku peke yake.
Daktari aliongea maneno yaliyonifanya nigeuze shingo yangu haraka na kumwangalia yule mtu ambaye macho yake hayakunijulisha haraka kama alikuwa haoni. Huyu ni kipofu? Niliuliza kwa mshangao.
Si umesema kakako huyu? Vipi hujui kama haoni?
Daktari akaniumbua. Kusema ukweli dokta, mimi sina undugu naye, ila nilimuona tu anahitaji msaada pale alipokuwa, ndo nikachukua uamuzi wa kuhakikisha anafika hospitali. Nikatoa maelezo yaliyomridhisha daktari huyo.
Ah, basi ndo hivyo. Huyu haoni hapo alipo, ila ukimwangalia ni kama mtu ambaye hana madhara yoyote ya macho. Pia alikuwa anaulizia fimbo yake. Umebahatika kuiona?
Swali hilo likaniacha kwenye tafakuri. Sikukumbuka kumbebea fimbo yake wakati anaingia kwenye bajaji. Baada ya kuongea na daktari huyo, nitajua gharama nilizotakiwa kulipa, kuanzia vipimo, tiba pamoja na dawa. Ilifika 130,000. Nilitoka nje na kumpigia mshefa wangu kumwomba hicho kiasi cha fedha. Asikupita hata dakika 10, shilingi 300,000 ziliingia kwenye akaunti yangu ya simu. Nilitoka na kwenda kwenye kibanda cha huduma za pesa na kuitoa hiyo hela. Nilirudi hospitalini na kuilipia bili. Baada ya kupewa maelezo ya kutosha kutoka kwa daktari, nilimchukua mgonjwa wangu na kumpeleka nyumbani kwangu ninapoishi. Nilimshika mkono na kumweka kwenye moja ya sofa yaliyokuwepo ndani kwangu. Karibu na pole sana, niliongea na kumwangalia mvulana huyo Jamali, sura na umbo lililojazia.
Asante. Nashukuru sana kwa yote uliotenda juu yangu.
Aliongea na kunifanya nitabasamu. Usijali, kwa hali kama ile iliyokuwa nayo niliumia sana na nikajikuta automatically nimeingiwa na imani na kuamua kukusaidia, ila cha kushukuru Mungu hajakupa tu ulemavu mwingine. Niliongea huku nikimwangalia mwanaume huyo kwa sura iliyojaa huruma na imani juu yake.
Ni kweli, Mungu atakulipa dadangu.
Unaishi wapi hapa Dar? Nilimuuliza baada ya kurudi kuchukua kisu na kuanza kukata machungwa yaliyokwisha kumenywa na muuzaji.
Nilikuwa naishi Temeke, ila kwa sasa sina pa kuishi. Maana toka nilipopoteza macho yangu bado sijaonana na mtu yoyote yule anayenijua. Kifupi, maisha yangu nahisi yamefika mwisho. Nimepoteza dira ya maisha yangu na sina msaada toka nilipokuwa na macho yangu. Nahisi kilema ndo sababu ilionifanya nikate tamaa ya maisha.
Maneno yake yakazidi kunichoma. Kwa hiyo unataka kuniambia hukuzaliwa na ulemavu wa macho? Niliuliza kwa mshangao.
Ndiyo, nimepata huu ulemavu wa macho miezi miwili iliyopita tu.
Moyo ukanistuka. Pole sana, imekuwa haraka mpaka tumeshindwa kufahamiana kwa majina. Mimi naitwa Queen au Irene ukipenda. Sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Amur.
Alinijibu kiufupi. Jina zuri kama wewe mwenyewe. Nilimsifia na kumfanya tabasamu. Nilijikuta na enjoy kuona mwanya mdogo wa mvulana huyo uliopambwa na madimples yaliyobonyea mashavuni mwake.
Asante.
Alishukuru huku akiendelea kutabasamu. Unaweza kunihadithia ilikuwaje mpaka ukapoteza macho yako? Niliuliza baada ya kuona nahitaji kumjua zaidi ili nijue ni jinsi gani naweza kumsaidia.
Huwa naumia sana pindi nikumbukapo siku niliyopoteza macho yangu, ila kwa kuwa unahitaji kufahamu, sina budi kukuhadisia kila kitu. Ilikuwa siku ya kumbukumbu kwangu baada ya kuamka asubuhi kama kawaida yangu na kwenda kibaruani. Kipindi hicho nilikuwa namiliki maktaba ndogo ya filamu maeneo ya Tandika. Kwa kuwa naishi Temeke Mikoroshini, sikuwa na haja ya kupanda gari niendapo kazini au kurudi kutokana na ukaribu uliopo. Siku hiyo nilitembea kwa mguu na kufanikiwa kufika ofisini kwangu salama. Nikaenda kwa mama ntilie wa karibu nilimzoea na kuagiza supu na chapati mbili.
Baada ya kunywa chai, nikafungua library yangu na kuanza kupiga miziki mbalimbali huku nikisubiri wateja watakaokuja kukodisha CD au kuingiza nyimbo kwenye memory card zao. Siku hiyo haikuwa nzuri sana kwangu, maana wateja hawakuwa wengi. Ilipofika saa 3 usiku ndipo nilipotaka kufunga ofisi yangu. Mara akaja mteja alikuwa anahitaji nimwekee nyimbo kwenye flash yake. Nikamtajia kwamba video au audio mbili ni shilingi 500, akakubali. Alikuwa anahitaji nimjazie flash yake ya GB 32. Nami kwa haraka haraka nikamtajia kwamba nitajaza yote kwa shilingi 35,000. Akakubali, lakini hata hivyo alikuwa na machaguo yake kwamba angekaa na mimi ili tuendelee kuchagua mpaka pale ambapo flash hiyo itakapojaa. Kazi hiyo ilinifanya nifunge ofisi saa 6 na dakika zake. Yule mteja akaondoka, nami nikabaki peke yangu nikitembea barabarani. Wakati huo hakukuwa na pikipiki wala gari maeneo hayo. Sehemu yote niliyokatiza palikuwa na ukimya wa kuogofya, ukimya ulionifanya nijisikie mpaka hatua zangu mwenyewe. Uoga ukanivaa hasa. Kabla sijafika maeneo ninayoishi, nikaanza kuzisikia kelele za watu zikiambatana na milio ya risasi ikitokea nyuma yangu. Nikageuka haraka, nikakutana na mwanga wa gari ambao ulikuwa unakuja karibu yangu kwa kasi. Nilipojaribu kuruka pembeni, ile gari hiyo ilinifika na kunigonga. Nikapoteza fahamu. Palipopambazuka, watu walijazana kushuhudia ajali hiyo ilihusishwa na wezi waliokuwa wametoka kuiba keko maduka mawili. Gari ya wagonjwa ikafika na kunichukua, wakanipeleka wodi ya dharura. Maana majeraha niliyokuwa nayo yaliwatisha. Nilishonwa nyuzi 8 kichwani. Baada ya kufanyiwa huduma hiyo, nilianza kuona utofauti kwenye macho yangu, maana niliweza kufumbua lakini sikuweza kuona kitu chochote mbele yangu. Daktari akaniambia nifumbe macho kwa kipindi kirefu na kufumbua. Nikafanya hivyo, lakini bado sikuona chochote. Baada ya vipimo, daktari akagundua kwamba sina uwezo wa kuona kabisa. Nilichanganyikiwa na kujikuta nalia kwa sauti huku nikilalamika. Nikamlalamikia Mungu wangu, hivi nilipokuwa na viungo vyangu vyote nilishindwa hata kupata hela ya kodi kwa wakati. Halafu leo ndo nimepoteza macho yangu, nitaishije? Kusema kweli, sikuwa na uwezo wa kubadili kilichotokea. Nilikabidhiwa fimbo nyeupe iliyonijulisha kuwa sasa ni kipofu rasmi. Ugumu wa maisha niliyoutabiri ulianza pindi tu niliporuhusiwa kurudi uraiani, nikiwa mtu ambaye sijui nitaanzia wapi hata kupata hela ya kula. Siku moja nikiwa kwenye kutafuta pa kulala, wakanifikia vibaka ambao hawakunionea huruma. Walinisachi na kunikuta na fedha kidogo, hivyo hasira zao wakazimalizia kwangu kwa kunidondoshea mkongoto wa haja. Ndo ukatokea wewe na kuamua kunisaidia.
Naam, tumeweka kituo sehemu ya kwanza, sehemu ya pili hii njiani yaja. Nishike shati, usiniachie. Uwe nami mpaka mwisho wa kisanga hiki kitakachokuacha na elimu ndani ya burudani. Simulizi hii ya Fedheha imetungwa na Hussein Omar Molito na kusimuliwa nami Rahel Manase. Usisahau kuinstall application ya Hadithi App kwenye simu yako. Kwa sasa tumerudi kwa kishindo. Pata hadithi za kusisimua, simulizi za sauti na makala mbalimbali. Hivi karibuni kutakuwa na hadithi za watoto, hivyo ni vizuri kwa ajili ya mtoto wako pia. Niwatakie ufuatiliaji mwema. Asante.